E bwana, time nyingine tena tunakutana hapa SNS. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors. Leo nakuja kumtembelea Wakazi. Tuko mwisho wa mwaka, lakini so kesi kama tukikutana kama hivi napata kupiga mastori na kudiscuss whether ni mafanikio ya mwaka na nini. And of course leo ni birthday yako. Happy birthday kwanza mzee.
Ah, thank you, thank you man.
Unatimiza miaka mingapi sasa hivi?
57.
Masiara hayo.
Yeah, man, naonekana kijana ila kibabu. Yeah.
I don't know, fresh, sio big deal sana. Wakazi, tuko Disemba sasa hivi, au sio? Tunaelekea Januari, ndo tunafunga mwaka 2018. Najua una mengi sana yametokea kwenye mwaka 2018, right? Ni kama mafanikio kwako. Kwa haraka una describe vipi mwaka 2018?
Ah, ni mwaka mzuri kwangu kama ulivyoelezea kiufupi ni kwamba I've done a lot kwenye industry. Miaka yote ya nyuma nimekuwa nafanya vitu kwa mwaka na kisha nimefanya vitu significant vya kutosha. Lakini katika mwaka huu nimefanya vitu ambavyo vimekuwa significant kwa level ya juu zaidi kuliko miaka ya nyuma. Kila mwaka huwa nahakikisha nakuwa na at least project moja, either ni mixtape au ni EP. Lakini mwaka huu nina mixtape na nina album, which ni kikubwa zaidi ya mixtape na EP. Alafu vile vile nimekuwa nafanya performance kila mwaka na at least na a few shows hapa na pale. Safari hii nimefanya show nyingi zaidi na zingine zinazojulikana zaidi na kubwa zaidi, unaona. So vile vile sometimes unasema mafanikio ya ukweli sio tu wewe kufanikiwa, bali kumwezesha mwingine afanikiwe. Nimekuwa nafanya kazi na wasanii wenzangu ambao nimekuwa nawasaidia wao kufanikiwa na baadhi yao wamefanikiwa. So hiyo yenyewe ni kitu kikubwa, kuanzia Tema ya Nation, kuanzia kina Atan ambao nafanya nao kazi katika Work Ethic, wameachia ngoma zao, SSK tumetoa ngoma zetu, alafu na vile at the same time wasanii wengine kwenye Tema ya Nation kama nilivyo mention na other artists wa mtaani ambao nilikuwa nakutana nao na freestyle wapi, unawapa guidance, unawapa consultation na vitu kama hivyo. So vyote hivyo vimefanyika ndani ya huu mwaka, so na basically fan base imekuwa kubwa zaidi, so ni mwaka wa mafanikio.
Umezungumzia EP lakini vile vile na album ambayo umeitoa mwaka huu Kisimani. And of course ni album kali, nimepata nafasi ya kusikiliza tracks kibao kutoka kwenye ile album. So far impact ya mapokezi umeonaje?
Impact imekuwa kubwa sana, kila mtu amekuwa anaiongelea. Nadhani uzinduzi wa ile album yangu ndio mkubwa kwa mwaka huu, maybe na Vanessa, kwa sababu Vanessa naye aliachia ilikuwa mwisho wa mwaka, nadhani mwanzo wa mwaka pia Januari. So it's like ndo zinduzi ambazo zime make impact kubwa sana siku ya kuzindua yenyewe. Alafu na impact ya kwenye mitandao pia, nyimbo kama Bakora, Trading Bars zimefanya sana vizuri kitaani na kwenye media, unaona. Alafu at the same time opportunity ya watu kuona kabisa value ya sanaa au ya artwork yangu, ya art form yangu au ya artistry yangu kukua. Yani labda kwa mfano watu walikuwa wengine wanaweza akakuita show akakupa hela fulani, toka nimetoa album inamaanisha gharama zile ambazo natoza au watu wanakuja kuniomba show zimeongezeka pia. Collabs za international zimeongezeka, more people wanataka kufanya kazi na mimi. So hivi vitu vyote vimeongezeka since nimeiachia ile album. Na kipimo kikubwa ni pale ambapo unakutana na mtu, watu wanaimba mistari au watu wanakuambia wana wimbo fulani umenigusa, huu mwingine anasema wimbo huu, wimbo huu. Ujue ikitokea tu unatoa album afikia mtu anaongea wimbo mmoja, inawezekana umefanya tu nyimbo mbaya nyingi, moja nzuri, lakini kila mtu ana wimbo wake ambao anaupenda, ni dalili kwamba umefanya album nzuri na sio tu compilation ambayo ina nyimbo nzuri mbili alafu zingine zote zipo tu za kuvuka, wanaita album filler. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa surprised ni kuona baadhi ya mastaa especially wa kike wana support na kununua album yako, kitu ambacho ni ngumu sana kwa wasanii wa hip hop kukipata. Iko kwa unafikiri kwa nini imekuwa ni rahisi? Na tumeona kuna baadhi ya mastaa wengi wa kike wamekuwa wakiwapost hata wewe wakionyesha wamenunua album na nini, wanasikiliza muziki wa Wakazi.
Yeah. Sisi hapa ambao tunaimba hip hop, unaona duniani kikawaida wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop huwa wana attract wachumba. Unaona hiyo waga ipo. Sema tu bongo hapa sisi kwa tunafeligi wapi. Lakini I think mbali na kwamba wanapenda wanachokifanya kama artist au ma artistry, wanaangalia vivyo jitihada, juhudi ambazo naziweka na passion nayoonyesha kwenye kazi yangu. Unajua mwanamke anapenda kupendwa. Sasa mwanamke anaweza akakupenda yeye kwa kuona jinsi ambavyo wewe unajipenda na unapenda unachokifanya. Inaweza ikamvutia mwanamke pia trait kama hiyo. So basically and I'm very honest and straightforward na vitu ninavyovifanya, na hata ninavyokuwa nawafuata wao kuwaomba wawe washabiki wa muziki wangu, nawafuata katika polite manner na nidhamu yote na kuonyesha na heshimu kama wao wangekuwa part of fans wangu, na wakija kusikiliza wanakutana na vitu ambavyo ni madini ya nani. Most of the time sisi wasanii wa hip hop unakuta tuna nyimbo nzuri, unaona tuna kazi za kutosha ambazo zina make sense, lakini hatupewi sikio na mtu. Lakini a minute mtu akiamua kuchukua muda wake kukupa sikio, anakutana na ladha tofauti, sio ladha ambazo amezoea kusikia kila siku. So basically hapo hapo anakuwa fan, sababu watu Wanataka huu tofauti. Kila mtu akifanya kitu hicho hicho kila wakati kinakuja kufikia wakati kinaboa. So basically na furahi na mimi nanipa faraja kwa sababu wanawake au wasichana wakianza kupenda kazi zako, wavulana wanalazimika wapende. Ni sasa ukifanya event ambayo ni ladies only, unaona, ladies free, kama wasichana wamejaa hiyo sehemu, inamaanisha wavulana watakuja tu sababu they want to be with the girls. So basically most of the time nakuwa najitahidi kwamba kufanya kitu ambacho kitawavutia, au ukiondoa tu muziki wangu, the way I carry myself, my brand na kila kitu, kitu ambacho hata mtoto wa kike ambaye amezoea kusikiliza muziki tofauti akinisikia ataiheshimu, na akiisikiliza zaidi ya hapo atapenda kuona tu jinsi nidhamu nilionayo, passion, unaona, na drive nilionayo ikamsababisha atake kunisupport. So ni kweli watu wengi walishangazwa sana siku ya uzinduzi, wasichana walikuwa wengi. Baada ya hapo so kwenye social media alikuwa na post nyimbo ambazo wanazipenda na ni warembo sana watoto. So basically ni bahati ambayo nimeipata. Kina Mwana FA hii bahati alikuwa nayo, kina Chidi Benz hii bahati alikuwa nayo sana, unaona. So basically na mimi nimeingia kwenye hiyo list ya wasanii ambao watu wa kike wanaoelewa.
Safi, umeperform kwenye Fiesta juzi, nadhani kuna siku kadhaa zimepita tangia Fiesta imefanyika. So far umeonaje mapokezi ya, unajua kuna ngoma kibao za album uliperform pale kwenye stage ya Fiesta na ni moja ya tamasha kubwa kabisa hapa nchini. Ikoje?
Ilikuwa fresh sana, mapokezi yalikuwa mazuri sana. Nimeperform kama show nadhani tatu kama sikosei, Mwanza, nimefanya Musoma na nimefanya Dar es Salaam. Na mapokezi yalikuwa mazuri sana. Nyimbo za kwenye album nilizoperform, kumbuka nyimbo za kwenye album baadhi ya hizo nyimbo zimekuwa maarufu sana mtaani pia na kwenye media. Nyimbo kama Trading Bars is one of the hip hop anthems za mwaka huu. Wimbo kama Bakora, video yake na nani inapigwa sana kwenye top 20 nyingi sana walikuwepo. So they were very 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 well popular songs katika album. Lakini vile vile nilikuwa nafurahi kuona hata nikifanya freestyle za hapo hapo au nikifanya nyimbo ambazo ni za zamani ambazo enzi watu hawanisikilizi sana na bado zinapata mwamko mzuri, na yenyewe ilikuwa inatia faraja. So Kisimani imepokelewa vizuri inavyoonyesha based on hizo nyimbo. Hopefully itaendelea kuwa hivyo hivyo going forward, because so far ukiondoa watu walionunua album, nyimbo ambazo zimesikika katika ile album ambayo ina nyimbo 18 hazizidi 7. Bado kuna nyimbo nyingine nyingi ambazo all of those songs zinaweza zikatoka kama single any moment na still zikaamsha. So inatia sana faraja na ni stage kubwa sana ile pale. Sio kila mtu amekuja pale anakufahamu, unaona, sio kila mtu amekuja pale, wapo wanakuja pale wanakufahamu lakini hawakukubali, unaona. Lakini maybe ukifanya performance nzuri au wakiangalia watu wengine pembeni yao wanakukubali, itawasababisha na wao wakupe sikio la ziada baada ya pale. So ilikuwa ni opportunity nzuri, na kwa sababu kulikuwa kuna watu wale wananifahamu, inamaanisha wale waliokuwa wananishangilia na wananifahamu na kunikubali wamewapa wale nafasi ya wengine kusema maybe huyu jamaa sio mbaya, au walioniona nafanya performance na energy na performance na delivery nzuri wakasema man, the guy maybe is good, mimi ndo nilikuwa nazembea kutomzingatia na vitu kama hivyo. So nimejiongezea kitu kikubwa sana kwa kuwepo kwenye zile show.
Safi. Wakazi, mimi naweza kusema ni nakukubali kwa sababu ni miongoni mwa rappers ambao wanafanya vizuri na wewe ni rapper mkali. Hilo siwezi nikashindwa kusema mbele za watu, nikawa kifua mbele nasema kwamba Wakazi ni rapper mkali. Na to be honest, wimbo wako wa Nimezama right now ukipita mtaani ni miongoni mwa track ambazo zinachezwa sana. Nakutana nao sehemu tofauti tofauti. Na ni wimbo ambao unasikika sana, umeachia juzi kati tu hapa, au sio? Impact ikoje so far?
Man, impact nzuri sana. Ni sometimes wanasema usiposemwa vibaya inabidi ushtuke, lakini sana shangaa huu wimbo kila mtu anausema vizuri na yenyewe sana shtuka. Sasa inaonyesha labda nimezingua au kitu kama hicho, lakini kabla sijautoa, toka niko studio na uandaa, hata wakati album inakuwa release mimi natoa Trading Bars, sio natoa singles za kwa nini, natoa sio nabebwa na biti, kila mtu nimezama, nimezama, nimezama. Waga na perform nikifanyaga na live band, sababu sometimes na perform na live band. Kuna live band nikiuweka pale bendi ikiu practice, tukiucheza tu kwenye practice, tukimaliza tu practice tunaondoka hivi tunatanyika kwenda nyumbani, bado unakuta mpiga gita yupo, oh, nimezama. Sasa wimbo ambao una impact ya haraka hivyo, So it's very catchy na ni baadhi ya nyimbo zangu mimi ambazo catchy, Bakora labda touch kidogo kwa mbali, lakini Bakora na Natokea Da ndio nyimbo zangu ambazo catchy kuliko zote. So hii imekuwa catchy faster kuliko zote na ndio kwanza ina siku kadhaa. So I can imagine tukishamaliza na video na nini na tukaipush, sababu ndio kwanza leo nimeanza media tour. So basically inatia moyo, unaona, na hopefully kazi yote, hard work yote, maana sometimes all you need is just one. Unaona, unaweza ukafanya vitu vingi lakini moja tu inakuja inalipa zile zote. So hopefully this is the song for that moment to happen. Basically tunamwomba Mungu.
Na video na itakuwa tayari lini labda?
Siwezi kusema zitakuwa tayari lini kwa sababu kuna video zingine inabidi zitoke kabla ya video hiyo. Yeah, kwa sababu muziki mzuri upo, hauendi popote. Alafu video ni marketing, ni kwa ajili ya kujimarket zaidi, lakini kama kitu kishajiuza hamna haraka ya kukimbilia kukimarket. Nakumbuka mimi nawasikiliza washabiki wangu, kuna washabiki zangu wananidai video za kutoka kwenye mixtape ya Live from Sanctuary. Unajua nilitoa mixtape ya Live from Sanctuary, ikaja ya Mtikila, ikaja ya St Valentine's Massacre, alafu baada hapo nikaja album ya Kisimani. Sawa, kuna watu wananidai video za Biggie za kwenye mixtape yangu ya tatu nyuma. So basically I have to make sure nawapa. Na bado kuna video ya Trading Bars, unaona kwa nini ule wimbo ambao niko na Baraka the Prince, maybe na Bebo na Beat inaweza ikawa na nani. So all these things vitakuja, na ndo beauty ya kutoa album, alafu unakuwa unachagua wimbo gani utoe kama single tu mtaani, upi uweke kwenye media, upi uje na video, kwa sababu sio kila wimbo lazima utolee video. Kuna nyimbo zingine za watu wanapenda kuzisikiliza tu, sio mpaka aone visually ndo anakuwa ameuelewa. So basically inakuja video nitaipa kipaumbele, lakini kuna vingine lazima vifanyike kwa sababu kila mshabiki akiomba kitu lazima tumsikilize because mteja ni mfalme. Yeah.
Safi. Mziki wa hip hop walikuwa wanasema zamani kwamba who's right now mnakuja marappers mnaaminisha kwamba yes we can make money kupitia mziki huu, au sio? Unaonaje sasa hivi muziki, maendeleo ama ukuaji wa muziki wa hip hop kibongo bongo?
Mziki umekuwa, unajua zana ya kutokuuza hiyo ni imetengenezwa na watu, mitazamo ambayo imetengenezwa na watu ili wanufaishe kwa upande wa pili. Mtu akisema kitu wrong anataka kitu kingine kiwe right. Watu wengi walisema mziki hauuzi kwa sababu akitoa single akaingiza sokoni akafanya show kupitia single, anaingiza hela haraka haraka kuliko kusubiri album aiuze kila mtu, leo zimeuzwa CD 10, kesho 5, kesho 7, kesho 20, hivyo hivyo hadi asubiri hela mwisho wa mwaka. Alafu hii anakuwa amefanyia kazi wimbo mmoja ukilinganisha na album amefanyia nyimbo kuanzia 12, 13 hadi 18. Kwa hiyo investment money ni kubwa, alafu return inakuja taratibu, sio haiji lakini inakuja taratibu. Alafu na vile vile kuna broken system ya jinsi ya usambazaji wa hizi kazi zetu. So acha tu kuuza, distribution ile ilikuwa ni tatizo. Watu wengine walikuwa wanalalamika, watu ambao wanafanya, mtu aliyekuwa anafanya uchapishaji na usambazaji ni mtu mmoja. Hiyo ni hatari, kwa sababu kama mimi na duplicate CD hapa, alafu ndo mimi nazisambaza kwa watu, na tunakubaliana kwamba nimesambaza CD 500, lakini inawezekana mimi nimesambaza 5000. Wewe hujui, unaona, kwa sababu sasa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo tunavyokuwa tunapiga kelele mambo ya sheria za haki miliki, swala la publishing rights, distribution rights, ni vitu ambavyo kibongo hatuvizingatii, lakini vina umuhimu kwa sababu unatakiwa umpe leseni ya kuchapisha, kudurufu mtu mwingine na leseni ya kusambaza mtu mwingine. Lakini leseni ukimpa idhini hivyo vitu vyote mtu mmoja, yeye anaweza akaingiza kopi 500 akaziuza kesho, afu zile 500 zingine akawa anaziuza kidogo kidogo na kuambia kwamba bado hazijaenda, na wewe una jinsi ya kumkamata. So piracy ilikuwa inaumiza soko.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.